Mchungaji amekusalimia. Hawa watu hawasalimiani, salamu ni zangu. Hata kama unamchukia, msalimie tu na umwambie mchungaji amekusalimia. Salimie tena na umwambie na aligraduate. Na nasikia watu wengine wanaongeza anakonakola. Sawa tu. Sawa tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa sababu ya ukuu wake na jinsi amekuwa mwaminifu katika maisha yangu. Nilipotoka hapa niliacha nimewaambia niko na chade na kulikuwa na mambo mengi, lakini nafurahia Mungu kwa sababu katikati ya haya mambo mengi mlifanikiwa kufika Mwala. Bwana asifiwe. Mlifanikiwa kufika Ukambani, mkaona kwetu, na watu wa Mwala walifurahia sana. Kanisa iliingia na vishindo, iliingia kwa wingi. Bwana asifiwe. Na ninashukuru Mungu, na kwa neema ya Mungu niliweza kuhitimu, na Mungu ameniongoza tena nikarudi mahali hapa. Bwana asifiwe. Sijui kama nimerudi kukaa ama nimepitia tu, lakini ninaamini ikiwa Mungu ameniongoza kurudi tena mahala hapa, kuna kazi yangu. Bwana asifiwe. Hebu tumpigie Yesu makofi mazuri. Basi nishukuru tena, kuna mzee amesimama hapa aliyepewa kuombea sadaka. I really love and I'm humbled jinsi you people you are genuine. Unajua kuna watu wa kweli, unaongea ukweli, mimi ni mimi huyu na niko hivi. Tumpigie makofi. Na ni kweli. Ameomba, hajaomba. Mzee mmoja wakati mwingine kwake kulikuja mikora, alafu wakapointi bunduki kwake, wakamwambia sema neno la mwisho sasa kwa Mungu wako, manake in the next second we are going to kill you. Mzee akageuka akaangalia mke wake, akaangalia, akasema neno moja tu, Mungu ninakuja, ningojee. Bwana asifiwe. Aliomba, hakuomba. Hakuna shule tunapelekwa kufunzwa kuomba. Kuomba tunafunzwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Bwana asifiwe. Hiyo imaanishi hujaokoka. Maombi tu, kushikanisha maneno tu. Bwana, tunakuja mbele zako, asante kwa sababu ya mvua. Kwa jina la Yesu tumeomba. Maombi ishafika. Bwana asifiwe. Maanake Mungu yuko karibu kutusikia kwa unyonge wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio yenye nilikuwa nimekuja kuhubiri. 1 Corinthians chapter number 1 verse number 18. 1 Corinthians, Wakorintho wa kwanza kifungu cha kwanza. Wakorintho wa kwanza kifungu cha kwanza mstari wa 18. The teaching about the cross seems foolish to those who are lost, but to us who are being saved, it is the power of God. As the scripture says, I will destroy the wisdom of the wise. I will confuse the understanding of the intelligent. I will repeat. The teaching about the cross seems foolish to those who are lost, but to us who are being saved, it is the power of God. As the scripture says, I will destroy the wisdom of the wise. I will confuse the understanding of the intelligent. Bwana asifiwe. Asubuhi tuliimba wimbo unaosema muda mwingi nilipotea, twende Bwana asifiwe. Wakati huu tunaelekea msimu wa kusherehekea kusulubiwa, kufa, kuzikwa na kufufuka kwa mwana wa Mungu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na ninataka kwa wakati huu kama kwa kipindi hiki tuyaelekeze macho yetu na tufikirie zaidi kuhusu msalaba. Look at me. The Bible says that sin entered the world through one man, Adam. Wakati Mungu aliumba Adamu na Hawa, aliwapa kuishi katika shamba la Edeni. Mwanadamu akamwasi Mungu, na mwanadamu alipomwasi Mungu, maandiko inasema ya kwamba akamtoa katika shamba la Edeni, na uhusiano wa mwanadamu na Mungu ukapotea. Lakini huo haukuwa mwisho wa mwanadamu. God still provided a solution for the lost man. The Bible says, for God so loved the world. The mission of Jesus Christ coming, akazaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kupitia kwa Bikira Maria, akaishi duniani, akawaponya wengi. That was not the mission. After that, the Bible says, as he was praying in Gethsemane, akakamatwa, akapelekwa juu ya wakuu, wakasema ya kwamba release Barabbas, crucify Jesus. Yesu akakamatwa, akawekwa katika msalaba on the way to Calvary. Sia, kuna wimbo tunaimba kwa Kikamba, Siani ya Kalvari Yesu aendie, aendie. On the way to Calvary he went for me, he went for. On the way to Calvary, the Bible says that Jesus aliteswa sana alipotundikwa ule mti wa msalaba. Wakati ambapo alikuwa na ubeba, kuna watu walimtema mate, kuna viboko alipigwa navyo. Look at me, viboko ambavyo Yesu alipigwa navyo, they were hooked. Ilikuwa they were very sharp hapa mbele, ilikuwa imetengenezwa kiasi ya kwamba inapopiga inatoka na nyama. Yesu akawa anamwaga damu katika njia ya Kalvari. Alipokuwa pale msalabani, akasema ya kwamba tetelestai, it is finished. Akawaambia waliokuwa wanalia, msinililie mimi, endeni mkalie kwa sababu yenu. That's the Jesus Christ whom we are preaching today. And that's why Paul could say, I am not ashamed of the gospel because it is the power that saved me. Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu makofi mazuri. Sometimes as I think where Jesus took me from, I bow down na nimwambia Yesu, pokea sifa. I am never ashamed of this cross. I was sharing my testimony that kule nyumbani kwetu I was a witness. Tuliabudishwa miungu ya dunia hii. Wachawi walikuja kwetu, tunapigwa na utumbo ya mbuzi, ile small intestine, ile utumbo ya mbuzi, tunapigwa na utumbo ya mbuzi, tunazungushwa, tunaingililia katikati ya miti iliyopasuliwa, tunapewa kazi ya kuosha kondoo kwa sababu mchawi hawezi akabeba sadaka chafu. Hiyo kazi yote tulifanyishwa. Mimi nilikuwa shahidi, damu tulipewa na mchawi, tukakuja kuchimbia kwa geti yetu, na baada ya muda nilipookoka nikawaita wachungaji. Damu hiyo ilikuwa nusu chupa, tulipokuja kuitoa na mchungaji, chupa ilikuwa imejaa. Hiyo damu ilikuwa ya nani? And that's why I'm saying today, I am never ashamed of the gospel. I am never ashamed of the message of the cross. It delivered my family. It delivered my father. If today my father can go to church, if today salvation is my family, I am never ashamed of this. And that's why Paul could say, for the message of the cross is foolishness for those who are perishing, but to the saved, here is the power of God in us. Somebody celebrate Jesus. Years down the line, many religions have been rejecting Jesus, have been rejecting the message of the cross. If you look at the Islam, They deny the incarnation. Wanasema ya kwamba Mungu hawezi akawa na mwana. If you look at the Hinduism, it's another religion. Wanakataa, wanaasi, wanasema ya kwamba Yesu ni kweli tunamjua, lakini hii kazi ya msalaba hatuikubali. And that's why I'm inviting you today to think about the power of the cross. Somebody say amen. It is that through the cross, one, we were given an access to eternity. Mamilioni na ngui, mayona nimeumumina. Ayuti mase Yesu ambwe na Barnaba ile kwa. Yesu alikwenda nyoni, siku tatu yuko kaburini, akatoka kaburini akiwa na vifunguo. I am telling you today, through the power of the cross, I have an access to eternal life. Even if I die, it's of great gain, because soon and soon nitamjua Mungu wangu. Because soon and soon, even if I sleep, even if I rest, I have confidence that through Jesus we have conquered death and we have an access to eternity. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him, that whoever believes in him, whoever believes in the cross will never perish, but in his stead we will have eternal life. Bwana asifiwe. Mpigie Yesu makofi mazuri. Neema ni ya wokovu. Isingalikuwa ni Mungu, mimi ningalikuwa nimepotea. And that's why Paul could challenge the wisdom of the philosophers. He could challenge the wisdom of the teachers of the law. He could tell them, you people, you claim to be wise. You have gained the human wisdom. Tell me now, what could happen for the sinful man to get saved? And they had no solution. Bwana asifiwe. Let me tell you, kuna wakati nilidhani kwamba that the people who challenge Christianity wako America ama wako nchi zingine. Until I found one in Kenya mwenye alikuwa ananiambia ya kwamba mchungaji, Jesus did not resurrect from the dead. Nikamfungulia Biblia. Wewe Mkristo kwa mtu wa kusoma Biblia. Nikamwonyesha kitu cha kwanza, the Roman seal ile iliyofunika kaburi lake, it was broken. Oh, broken. Nikamwambia jambo la pili, the angels who were guarding, wakati wale wanawake walikuja katika kaburi, wakawaambia ya kwamba you are looking for Jesus whom was crucified. He is not here. He has risen. Nikawaambia jambo la tatu, kusoma Biblia ni kitu kizuri. Wale wadugu wakienda Emmaus wakawa wanaongea habari ya Yesu, lakini hawakujua Yesu yuko katikati yao. Ni nani huyo alionekana kama Yesu hakuwa amefufuka? Nikawaambia ya kwamba mitume wakawa wamekusanyika, Yesu akakuja akawaambia msifadhaike, maana ninaenda juu mbinguni. Thoma akamuuliza, kweli ni wewe uliyefufuka? Akamwambia, angalia viganja vyangu, madona ya misumari iko pale. Yesu alifufuka kutoka kwa wafu. That's why I am never ashamed of the gospel, because it gave me an access to eternal life. Somebody clap for Jesus. Rehema uwe na neema. The Bible says in Romans chapter 6 verse number 23, for the wages of sin is death, but the gift of the Holy Spirit is eternity. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you, the fact that you received Jesus Christ na ukaokoka is not a loss. Si hasara kwa maisha yako, kwa sababu hata unapokatika ishi katika dunia hii na shida, ipo siku machozi yatapanguzwa. Bwana asifiwe. Thukumai, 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 hanganyai metheshio.
Maana tutamjua aliyetufia msalabani na akafanya kazi kubwa kwa ajili yetu. I am not ashamed. Salimia mwenzako na mwambie, I am not ashamed. I am not ashamed to preach Christ. I am not ashamed to be saved, because this is the power. This is my certificate. This is my fare to access eternal life. Number two, through the power of the cross, by Christ dying on the cross, we have access to healing and deliverance. Nimetangulia na kuambia ya kwamba on the way to Calvary, Yesu aliteswa sana. Alipigwa bodily torture. Kuteswa kwa Yesu kwa mwili kulituletea ushindi. Ndiyo Biblia inasema ya kwamba kwa mapigo ya Yesu tuko huru. Bwana asifiwe. Kwa mateso ya Yesu, kwa njia ya msalaba tumefunguliwa. We have an access to healing and deliverance. Claim it today. Mwambie Bwana, kwa mapigo yako msalabani mimi nilipona. Naomba uponyaji ushuke sasa. Bwana asifiwe. Yule mtu hakuwa anajua kuomba sasa. You claim that prayer. Kwa mapigo yako msalabani nimefunguliwa, nifungue sasa. That's how we pray. Prayer is not learned. Prayer is prayed. Bwana asifiwe. Umuombe Mungu wako kwa mapigo yake msalabani. Yesu hawezi akateswa msalabani kisha mimi niishi maisha ya kuteseka. By the cross I am set free. By the cross I am delivered. By the power of the cross my family was delivered. By the power of the cross kila uchawi na uganga uling'olewa na tukaachiliwa huru. It is by the power of the cross we have an access to healing and deliverance. Sema amen. Celebrate Jesus. Hiyo makofi unapiga, uponyaji utakusikia kweli. Promosha makofi kwa Yesu. It is by his power that we got healing. Makofi ya namna hiyo. Those claps. Hiyo makofi ni ya mtu ako sincere. Anamwambia Yesu, nisingalikuwa au kufa msalabani, nisingalipokea uwema wa mwili, nisingekuwa hai siku ya leo, nisingekuwa nimeokoka siku ya leo. It is your power. And lastly, by the power of the cross, our relationship with God was restored. Bwana asifiwe. The cross brought restoration. Msalaba ulileta urejesho wa uhusiano wetu na Mungu. And that's why Jesus could be born through Mary and die on the cross so that whoever believes in him would access eternal life and be adopted to be a son in the Son Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kufa kwa Yesu msalabani, ndio uhusiano wetu na Mungu ulioharibika pale Genesis ulirudi, na sasa sisi ni watoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Keja mundu mwenye ni kana kanga hiyo. Salimia mtu na mwambie wewe ni mtoto wa Mungu. Mwambie kwa lugha yako nyene kana kanga hiyo. Wewe ni mtoto wa Mungu. Mwambie kwa lugha yako. Mwambie kwa lugha, mimi ni mtoto wa Mungu. I am identical. I know my father. I know surely like Job. One thing I know, my Redeemer liveth. Simama kwa miguu yako. Inamisha kichwa chako mpendwa. Naomba tuweze kwa pamoja, kwa unyenyekevu mkuu, jinsi Yesu alivyoteswa. Biblia inasema alikuja kwa wale wake na wakamkataa. Neema hii ilitufikia sisi. Katika njia ya msalaba Yesu aliteswa, alipigwa, alitemewa mate, alidharauliwa. Lakini kwa yote akavumilia kwa sababu yangu na wewe tupate wokovu. As we think together on the power of the cross, let us think of Pata neema hii ya wokovu na anapenda kuokoka siku ya leo, ainue mkono wake.